Kwanza nashukuru, nafikiri tumefika Dar es Salaam salama na hali ya hewa nzuri. Jana nafikiri tulienda kujinyoosha kidogo jioni. Kwa hiyo kesho ndo mchezo wenyewe na Simba. Tunajua ni mchezo wa aina gani tunakuja kuucheza. Ligi sasa hivi inaendea mwishoni. Kwa hiyo pointi sasa hivi ni muhimu sana. Kwa Simba pointi muhimu kwa sababu akipata bado yuko kwa nafasi ya kugombea ubingwa, na sisi pointi tukizipata ni kikubwa. Acha hiyo mambo ya kuconcede goli. Kikubwa sisi tumejipanga, tunajua ubora wa Simba upoje. Kwa hiyo tumejipanga kwenda kucheza na Simba. Kwa hiyo na ubora wao tunauelewa vizuri tu. Kesho tuko kwenye mchezo wa Simba. Haya, mchezo wa mpira sio kile ulichokionyesha nyuma unaweza ukakionyesha leo. Sababu mchezo wa mpira wanaofanya kazi ni watu. Tofauti na nyumbani kwako unavorudi, ukitaka kuingia ndani unakuta tu switch ya umeme pale, ukigusa tap taa imewaka vile vile, mradi tu umeme uwepo. Kwa hiyo hata kila siku ukiwasha ni vile vile, kwa sababu ile ni mashine. Lakini kesho watu wanaenda kufanya kazi ni binadamu. Unaona kuna wachezaji wengine walikuwa hawapo. Kwa hiyo inaweza kawa saa nyingine mechi bora zaidi kuliko ya ile. Nilishaongelea ili nyuma huko. Nafikiri tu dadangu alikuwa kidogo hakusikia vizuri. Nishasema ligi ni ngumu, Simba wanapambania ubingwa na sisi bado tunataka tukae sehemu iliyo salama zaidi. Kwa hiyo nafikiri hicho ndo kitu ambacho kitafanya mechi ya kesho iwe ngumu.
Ongea na mashabiki wa soka kuwakaribisha kuelekea mchezo.
Kikubwa mimi napenda tu kwanza mashabiki wa Dodoma Jiji, nafikiri kesho tuko katika uwanja wa KMC, waje kwa wingi. Mashabiki wa Simba vile vile waje kwa wingi. Na naamini burudani itakuwa nzuri. Basi tuje pale kidogo tupunguze swaumu, ili baada ya hapo mtu unaenda kufuturu vizuri. Hicho ndo kikubwa.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Dar es Salaam salama salmin, na kwa niaba ya wachezaji wangu tupo vizuri kama alivyoongea mwalimu, na hakuna chingine ambacho tunawaahidi wana Dodoma zaidi ya kwenda kupambana kesho na kupata matokeo. Utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu kila timu inahitaji pointi tatu na sisi kama tunahitaji zaidi pointi tatu kwa sababu kwa position ambapo tupo na kwa ile position ambapo kuanzia nafasi ya sita mpaka za chini huku tumeachana gap ambalo sio kubwa sana. Kwa hiyo sisi tumekuja kwa sababu ya pointi tatu ili kutuondoa pale tulipo na kufocus zaidi. Kama unavyojua kwamba mchezo wa Dodoma na Simba unakuwa ni mchezo mgumu, na sisi wachezaji tunajua umuhimu wa hiyo mechi, ukiacha michezo ya nyuma ambayo imepita, ni kutokana na pointi ambazo tunazihitaji. Tunahitaji pointi tatu na tuangalie kwamba tunaenda kucheza mchezo wa design gani, kwa sababu hii raundi ya pili haiangalii unacheza vipi, unachoangalia ni kupata pointi tatu dakika 90. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu na utakuwa ni mchezo pia wa burudani, na pia hautakuwa na vitu vingi sana zaidi ya alama tatu. Ndio kitu ambacho tumekuja nacho. Unapojua unapocheza mechi na timu kubwa, unapocheza na Simba, yani asilimia kubwa wachezaji wote wanajua umuhimu wa hizo mechi. Unajua mechi ndogo mara nyingi na kwa wachezaji unaweza kuwakumbusha, labda unaweza kudharau zile mechi, lakini inapokuwa mechi kubwa hakuna mchezaji ambaye unaweza kumwambia kitu gani afanye, kwa sababu ni mechi ambazo watu wengi wanaziangalia, ni mechi ambazo mchezaji anaweza kuonyesha ubora wake, ni mechi ambazo zinakuwa zina vitu vingi sana vizuri vya uwanjani. Kwa hiyo kwa sisi kama wachezaji senior player tumekaa na wachezaji wengine tumeongea, kwa sababu kikubwa tulichokifuata hapa ni pointi tatu. Kwa hiyo hakuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukaviongeza labda vikawachanganya wachezaji wengine zaidi ya kupambana na kwenda kupata alama tatu. Sioni kama kuna kitu kikubwa sana cha kuongeza, kwa sababu siwezi kufikiria kwamba kesho wachezaji watafanya kitu gani. Wao wana miili mikubwa, wana mbinu, wana kila kitu. Tutaonana kesho baada ya dakika 90. Napenda kuwakaribisha wapenzi wa mpira, mashabiki wa Dodoma Jiji waje kwenye uwanja wa KMC kesho kuja kupata burudani, na kikubwa zaidi kwamba sisi tutakuwa pia na mashabiki wetu wengi kutoka Dodoma na wa Dodoma ambao wako hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunachofurahia kwamba tutakuwa wenyewe, tutakuwa na watu wengi, wengi sana uwanjani, na mashabiki pia wa Simba waje pia, kwa sababu wao ndo wenyeji na sisi tutakuwa ni wageni, lakini baada ya dakika 90 sisi ndo tutakuwa ndo wenyeji.